Hatimaye Theresia John, binti mwenye umri wa miaka 18 aliyekuwa akisoma katika shule ya sekondari Lulembela, amehifadhiwa katika nyumba yake ya milele baada ya kufariki dunia kutokana na vurugu zilizosababishwa na wananchi walioandamana kwenda kwenye kituo cha polisi wakitaka watuhumiwa wao wawili waliowatuhumu kuiba watoto. Vurugu hizo zilisababisha binti huyu kupigwa risasi iliyopelekea kupoteza maisha yake, na leo amehifadhiwa katika nyumba yake ya milele hapa katika kijiji cha Kashelo, kata ya Lulembela, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Jambo FM tumefika hapa kushuhudia namna binti huyu akihifadhiwa, lakini wakati mkuu wa mkoa akizungumza kabla ya kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela ameliagiza jeshi la polisi mkoani Geita kuhakikisha kwamba linawatafuta wale wote waliosababisha maandamano hayo na kupelekea kifo cha binti huyu pamoja na mtu mwingine.
Sisi kama serikali tulipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa na kilituhuzunisha sana. Chanzo cha tukio hili ni chanzo ambacho hakisimuliki kwa watu waliostaarabika, kwa watu wanaojitambua. Haikutakiwa kutokea hii. Inapofika mahara jamii zetu, kila inayemwona amebeba mtoto inaamini yule mtoto sio wa kwake, hiyo jamii inakuelekea ni kubaya. Vaa kiatu cha yule baba aliyekuwa amebeba wale watoto wake. Wewe ndio wewe baba na wewe na wale watoto wa kwako. Halafu jamii ambayo inatakiwa ikuone kama wewe ni sehemu ya jamii unayewajibika kwa familia yako, inakugeuka unakuwa sehemu ya adui, kwamba wewe unataka kuwatoa roho watoto wako. Ni rahisi sana kuona kama jambo la pembeni, lakini livae leo la kwako. Kila mmoja wetu hapa aidha na ndugu zake au na familia ya kwake. Ungekuwa ni wewe umebeba watoto wako, unawatoa sehemu moja unapeleka sehemu nyingine, ile jamii baada ya kukuuliza kwa ustaarabu inakugeuka, inakufuata, inaanza kukushambulia. Ndio maana huwa tunafika mahala mnaona watu kama wamechanganyikiwa. Anaweza akawa anaropoka maneno kwa sababu anakumbuka tukio ambalo liliwahi kumtokea. Ni kitu ambacho hakikubaliki, ni jambo ambalo halina ustaarabu, ni jambo ambalo kila mwanajamii mpenda watu, mpenda amani, mpenda usalama, ni vyema tukarani kitendo hicho. Nina uhakika wana Lulembela mnawajua, maana hawatoki mbinguni, mnawajua wote ambao walihusika na vitendo hivi. Mnaweza kuwaficha, lakini mkono wa sheria ni mrefu. Leo tumekusanyika hapa kwa mtu ambaye hana hatia, hana hatia. Nashukuru sana viongozi wa dini hapa wamemwombea, na na imani kabisa Mwenyezi Mungu atapokea roho yake. Napeni pole sana wazazi kwa tukio ambalo limewapata, hamkuwa mlilipanga wala mtoto hakulipanga. Niwasihi tena, kama serikali tumesikitika na kifo cha mtoto wetu pamoja na kijana mwingine. Serikali iko kazini, tutawatafuta wale wote ambao wamehusika, wala msitafute mchawi. Fulani ndo anatutaja, fulani ndo anatutaja, fulani ndo anatutaja. Vyombo vyetu vina macho ya ziada. Msimnyoshee mwenyekiti wa kijiji wala wa kitongoji wala mtendaji wa kijiji wala mkuu wa kituo wala diwani, hawahusiki. Tutawatafuta kwa mbinu zetu, kwa vyombo vyetu, ili tukomeshe tabia hii ambayo inazidi kujitokeza. Nyinyi mnafahamu mwaka mmoja miwili iliyopita ndani ya kata yetu ilitokea tatizo.
Askari waliuawa wawili wa jeshi la immigration. Mimi nadhani kwa na mwezi mmoja tulikuja huku, sijui hata sehemu gani kule kijiji. Sasa haiwezekani ikawa Lulembela ndio yenye ina matukio ya ajabu ajabu. Wazee mpo, wa kike na wa kiume, mna wajibu wa kutengeneza familia ya Lulembela. Kama tuna vijana ambao wamekuja hawana malezi mazuri, wekeni utaratibu wa kuwatengeneza wazuri.
Kwa majina mimi naitwa Sylvester Galila, mkazi wa kijiji hichi cha Kashelo, kata ya Lulembela. Mimi kwanza huu msiba umenigusa sana naona. Alai yangu naiomba serikali kupitia huyu mkuu wetu wa mkoa pamoja na viongozi wengine, kwa maneno haya ambayo yanaenda yanazagaa mitaani kwamba mtu akiona tu na mtoto anajulikana kwamba anaenda kumtolea figo. Kwanza hilo jambo ni la uzushi tu, watu wanaambizana tu kitu ambacho hatujadhibitishiwa kisheria. Unaona, mimi naomba viongozi wetu labda waende wanatoa elimu vijijini humo, wao wanapita vijiji hadi vijiji, watu wapewe elimu kuhusu hili swala. Maana watu wanaamini kitu ambacho hakipo. Unaona, wanaaminishwa tu, watu wanasikia tu, lakini hatujawahi sikia kwamba sehemu fulani labda hili tukio limetangazwa kwamba kuna mtu ameonekana au amepatikana amezikwa akiwa ametolewa figo au amefariki kutokana na hili janga ambalo linaenda linazagaa ambalo halina ushahidi wowote ule. Mimi labda tu nilikuwa na ishauri hivyo serikali au naiomba waende wanatoa elimu kwa watu mbalimbali, maana sio kila mwananchi anasikiliza redio au anatizama taarifa habari.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bande Keteyeka, mkaaji wa kijiji cha Kashelo. Upande wangu mimi huu msiba umenigusa sana. Kwa kuondoka binti yetu Theresia John Paulo ambaye ni mwanafunzi ambaye alikuwa anatarajia kumaliza elimu ya form 4 hapa sekondari Lulembela. Yaani umenigusa vibaya sana. Basi mimi kwa tamko langu, kwa ombi langu kwa serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kupitia mkuu wa mkoa wetu Martine Shigela, naomba atusaidie sana kwa hili. Kwa kweli imefika sehemu inasikitisha sana. Tutafika sehemu sisi kama sisi wanaume tutashindwa kutembea na watoto wetu. Unapotembea na mtoto wako unaenda hata kumnunulia nguo au unasafiri, watu tunasafiri kwenda sehemu mbalimbali, sehemu za Dar, sehemu za Mwanza, sehemu mbalimbali kutoka mikoa zetu hizi, kutoka mkoa wangu wa Geita. Lakini utashangaa mtu atakwambia kwamba umemuiba mtoto, unataka kwenda kumtolea figo. Kwa hiyo kwa upande wa serikali naomba itusaidie sana.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kashelo, kata ya Lulembela, mimi ni Constantine James wa Jambo FM.